Kwa majina naitwa Bishop Willybard Lagho, Bishop wa Jimbo Katoliki la Malindi. Tunapoadhimisha siku ya amani duniani, ningeomba viongozi wote wa kitaifa, wa kijamii na wa dini wafundishe watu kuhusu maadili ya dini zao mbalimbali. Inaonekana kwamba kwa muda mrefu sana tumezingatia sana sehemu ya dini inayofundisha mahali patakatifu, sehemu ya dini inayofundisha tambiko za dini, sehemu ya dini inayofundisha imani na sehemu ya dini inayofundisha jamii ya dini fulani, iwe ni Wakristu, Waislamu, wafuasi wa dini za jadi. Lakini kitu kimoja ambacho hatujasisitiza ni maadili yanayofundishwa ndani ya dini zote. Tunapoweza kuweka maadili ya dini zote kama chanzo cha maisha yetu ya udini, bila shaka tutakuwa na amani. Lakini tukiendelea kupuuza maadili kama maadili ya kusema ukweli, maadili ya kusaidiana, kuvumiliana, maadili ya kuwa uaminifu, na tuzingatie sana tambiko za dini, jamii ya dini, tuzingatie sana imani yangu inanifundisha nini kuhusu Mungu na nafsi zake. Hayo yote ni mazuri, lakini kila dini ina sehemu ya maadili, ile inaitwa the moral code ya kila dini. Na kwa hivyo tukitaka kuwe na amani kwa maisha yangu binafsi, lazima nihakikishe kwamba sina mizozo ya kibinafsi inayokafilika maadili yangu. So chanzo cha amani kwanza kabisa ni mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe ahakikishe kwamba ametenda haki kwa kila mmoja na kwamba hana deni la kimaadili. Tukiweza kulipa deni zote, zote za kimaadili, kutakuwa na amani ndani ya mtu binafsi, ndani ya familia, ndani ya jamii, ndani ya bara la Afrika, ndani ya ulimwengu mzima. Na kwa hivyo wito wangu mkubwa kabisa ni kwamba kati ya vipengele mbalimbali za dini tuzingatie maadili ya kila dini. Tukifanya hivyo na kufundisha watoto wetu tangu wakiwa wachanga jinsi umuhimu wa kusema ukweli kila wakati, umuhimu wa kuwa waaminifu kila wakati, umuhimu wa kuvumilia na kusameheana kila wakati, bila shaka kutakuwa na amani duniani.